Bana, wakati sakata la Feisal Salum likiendelea kushika kasi, huku wengine wakisema kwamba Feisal Salum Feitoto amesaini ya klabu ya Azam FC, wakati wengine wakisema bado hizo ni habari za uzushi. Tumepitia katika ukurasa wa Instagram wa Shaffih Dauda, yeye ameeleza ya kwamba ni kweli Feisal Salum alilipa pesa za kuvunja mkataba wake na Yanga kama nilivyoripoti jana, ila baada ya kupitia vifungu vya sheria na nondo kadhaa kutoka kwa wataalamu wa sheria, ni wazi kuwa Feisal Salum amekosea, na hapo ameandika kwa herufi kubwa kwamba Feisal Salum Feitoto amekosea, hayupo sahihi kisheria na kiutaratibu. Ukisoma kifungu cha 18.1 kuhusu kuondoka, wameweka wazi kwamba wameweka wazi kwenye mkataba ambapo Feisal hajafuata hata kifungu kimoja. Ukipitia kuhusu contract termination as per FIFA, bado Feisal amekwama. Ni kwamba ame breach contract na sio kuuvunja, kwa kuwa utaratibu upo wazi. Kilichopo naamini Yanga na Azam watatumia busara. Azam wanamtaka, nadhani wafike ofisi za Yanga wamalizane, kwa kuwa naamini ni sahihi kijana kucheza, ila kwa kufuata utaratibu. Busara itumike, japo kijana amekosea, lakini rumu iwepo ili mmalizane vyema na maisha yaendelee. Hayo ni maoni ambayo ameyatoa Shaffih Dauda kwenye ukurasa wake wa Instagram akielezea ni namna gani sakata hili la Feisal Salum, baada ya yeye kama alivyosema amepitia vifungu vya kisheria na ameona kabisa kwamba Feisal Salum hakutumia njia sahihi kuondoka Yanga, hivyo anashauri kwamba Yanga pamoja na Azam wakae mezani ili waone namna ya kumalizana vizuri. Nini maoni yako katika hili wewe kama mdau wa michezo na mfuatiliaji wa sakata hili? Tuambie kwenye comment section hapo, lakini usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili upate updates zaidi ya.